Karibu kwa wangu na Kay Mziwanda tupige na story tueleze namna ambavyo ameona draw baada ya kuvaana na National Al Ahly. K, tuko vizuri?
Niko hapa kwenye makombe naangalia kombe letu la Afrika litakaa wapi.
Msimu huu
Sasa inashindikana nini? Yeah, ndio imeisha, tunashukuru Mungu. Tumepangiwa na ndugu yetu, rafiki yetu, mtu ambaye tumemzoea mara nyingi, mtu ambaye tumezoeana na huenda tunaenda kufanana sisi na Al Ahly. Kwa hiyo tumeipokea vizuri na tunaamini mwaka huu ndio mwaka wa kufanya mageuzi. Yaani unasikia mwaka we ndio mwaka wa kuforce. Yaani huu ndio mwaka sasa, hii ndio maana halisi ya kuforce. Kwamba iwe jua iwe mvua lazima mnyama amfunge Al Ahly, na sio kumfunga. Kumfunga sio shida. Yaani kumtoa. Yes. Kwa hiyo hatuna option, hatuna sababu, hatuna visingizio. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunaweza kushinda mechi yetu kwa idadi kubwa ya magoli ya nyumbani, lakini pia kuweza kumtoa Giant wa Afrika.
wanasema Al Ahly kwenye robo finali anabadilika.
Na sisi tunataka tumbadilikie. Yes, huwa anabadilika. Na sisi tunataka tumbadilikie, yani tubadilikiane. Yes, kwa hiyo hatuna chaguo. Watu wanasema ili uwe mbabe wa jela lazima umpige bwana jela. Na rasmi sasa Ahly atakuja kuiona sura nyingine ya mnyama. Yeah.
Mlimtaka ama amekuja kama bahati mbaya?
Vyovyote tu vile, yani sisi tumeshazoea kucheza na hizo timu. Kwa hiyo it's not big story eti sijui tulipangiwa na huyu mara tukitaka na huyu mara huyu. Sisi angekuja yoyote tungeruka naye. Yani watoto wa mjini wasema kibampani. Tungeishi naye yani. Yani fresh fresh, baridi baridi, yani kivyovyote vile.
Kwa hiyo huenda Al Ahly ndo akaenda kuifungua ndoa yake Mziwanda.
Inawezekana. Na mimi naona kabisa yani ndoa hii hapa kabisa naiona hii hapa. Na niwasisitizie tu vijana wasiache kutembea na ubani. Mashehe watawakuta uwanjani.
Ina maana gani?
Si ndoa? Ndoa lazima kuwa na ubani, uchome ubani kidogo pale, maisha mengine. Kwa hiyo kuhusiana na mashehe watawakuta uwanjani. Kwa hiyo kila kijana ambaye labda ameweka hiyo nia kwa namna ambavyo mimi na nitakuwa na vigezo vyangu. Very soon nitaanza kuvitangaza.
Vigezo tena.
Kuna namna. Sio kama wewe ambaye unakaa kwenu utakiwi. Yaani mtu ukikaa kwenu unajua kabisa kwenye hii chale, kwenye hili swala wewe haupo. Sio, umenielewa? Hicho ni kigezo cha kwanza. Hatakiwi mtu ambaye anakaa kwao. Kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukagombania nyumba ya urithi ukalogwa, ukawa chizi, ukanipa shida, watoto wakawa na baba ambaye ni mwokota makopo huko barabarani.
Kwa mimi nishakosa.
Unanielewa?
Kwa mimi nishakosa.
Wewe haupo, hauwezekani kwa sababu wewe unakaa nyumba yenu ya urithi kwenu. Kwa hiyo lolote linaweza likatokea. Unaweza ukaingia kwenye mgogoro wa kifamilia ukataka kugombania mali, ukaniacha mimi nateseka huku. Mwisho wa siku ukapigwa jini mfarakano, jini mtafaruku, unazurura tu wewe, jini mhangaiko. Kwa hiyo hilo swala mimi silitaki. Kwa hiyo mtu anayekaa kwao kwenye nyumba tena ya urithi, huyo mtu atakiwi. Kwa hiyo
K Mzee wa Uto alisema mechi ya Simba atakuja, pengine unaweza kukutana na Mzee wa Uto.
Utopolo?
Na si moja tunataka ajaribu bahati yake.
Huyo mtu kwanza, kigezo cha kwanza uwe ukae kwenu. Lakini kigezo cha pili uwe unashabikia mnyama. Uwe shabiki wa Simba bwana. Sasa huyu sio kweli.
Kwa mzee wetu naye pia hayupo kwenye kigezo hiki.
Hayupo kwenye hicho kigezo. Kwa hiyo hapana.
Kwa nafasi kwa Mzalamu.
Mzalamu mtaki.
Mzalamu huyu wa Simba? Bwana yali bwana ya.
Basi pasi milioni.
Bwana babangu yule. Kwa na adabu bwana.
Mzee wa saluti.
Kakangu yule.
Dr. Mohamed.
Yule mpuzi. Siwezi kuolewa na mpuzi kama yule.
Sasa unataka mtu aina gani?
Sasa unataka mtu gani ke?
Sikiliza.
Au mtu ambaye anamiliki gorofa Kariakoo?
Achana na gorofa kalia. Wana umiliki yule kaka, hebu kuwa na adabu kidogo kijana.
Baba sisemaji.
Mbona una adabu wewe?
Unatuchanganya.
Nisikilize. Ali. Anaweza kawa amiliki gorofa lakini amekaa zake, amepanga zake kwenye chumba chake kimoja kama buzo huko kwa Mpalange ndani huko, amepanga fresh. Unielewa? Lakini wewe ambaye nakujua Ali, nakujua unakaa Kariakoo nyumba ya urithi na watoto wa Kariakoo maarufu kwa kupigana majuju. Sitaki. Yaani usiniingize kwenye ndoa ya mtafaruku. Sije ukapigwa jini mfarakano, mwisho wa siku ndugu yangu ukawa unazurura barabarani uko bila unaongea mwenyewe, ukanipa mimi shida. Kwa hiyo kigezo kingine ni mtu anatakiwa asikae kwenye nyumba ya urithi. Tumeelewana vizuri?
Cha pili anatakiwa awe mnyama.
Cha pili awe mnyama. Afu hao mengine tutajuana, lakini kikubwa zaidi kama wewe unaamini kwamba mnyama anaenda kutinga nusu finali, ina maana hiyo ndio mahali. Sawa? Wapokea mahali wapo akina Laxi, akina Dr. Mohamed hao, akina
Salamu na Kisugu.
Mzalamu, akina Pasi Milioni, akina Kisugu, wao ndio makaka ambao watapokea mahali. Lakini wewe kijana kisha wewe ukiona mnyama pap anaenda kucheza, anaenda kucheza kwa Mkapa, hakikisha una ubani wako.
Sasa si mechi ya kwanza, si mechi ya pili si Cairo.
Popote tu pale. Popote tu pale, aidha Cairo wapi, na safari na hati ya kwenda Cairo. Kwa hiyo shangae nikaolewa na Mwarabu.
Huko huko Cairo. Ukampata mwamba Kiarabu.
Nauliza makofi polisi.
Umefurahi kusikia Mamelodi na Young Africans?
Wewe lazima uwaulizie hao. Kila mtu huo msiba mimi sihusiki nao.
Lakini umefurahi.
Sihusiki na huo msiba.
Umefurahi.
Kila mtu apambane na msiba wake.
Kama taifa sasa tunataka tupeke timu zote nusu finali.
Nimesema hivi, acha usiingize kwa taifa kuna vitu vya ajabu ajabu. Sawa? Wapo watu wanazungumzia kitaifa. Wapo wani watu wanaozungumzia kitaifa wanajulikana. Watafuta watu wanaopenda kuzungumzia. Unajua kitaifa wapo wenyewe na hizo sekta. Sisi tunazungumzia kishabiki. Sio, umenielewa? Sihusiki na huo msiba, na kila mtu abebe apambane na msiba wake. Kama watazika, watasafirisha, kila mtu apambane. Kila mtu ana msiba wake hapa. Umenielewa? Kwa hiyo wewe sio unaenda kuchungulia kwa jirani afu kwa kwako unaungua. Kila mtu apambane na msiba wake.
Lakini sio ndo unaanza.
Kwani shida iko wapi?
Wewe tarehe 29 tarehe 30.
Vitu vidogo hivyo bwana Ali, vitu vidogo mno. Simba na Al Ahly. Sasa kama huji na mgonjwa.
Mlimtaka kama mkuja bahati mbaya yake.
Yeye mwenyewe uko aliko anatetemeka hivi. Keke.
Al Ahly.
Vibaya mno. Unafikiri atasikia raha? Atasikia jana safari waje na mapipa, atakuja na vitanda. Ile tunacheza FA, ile FA African Football League walikuja na mapipa.
FA African Football League.
Vile vile tukatoa naye draw hapo kwa Mkapa. Si ndio? Lakini safari hii watakuja na vitanda. Yaani waje na mapipa, waje na vitanda, waje na yaani ikiwezekana wabebe na hoteli yao waitue Dar es Salaam, lakini kipigo kiko pale pale. Mnyama kadhamiria kwenda hatua ya nusu finali.
Hamjawahi kucheza naye kwenye hatua hii.
Hatujawahi kucheza naye. Yes, hatujawahi kucheza naye, lakini kwenye kusema hatua ya mtoano tushakucheza naye. Hiyo African Super League tushakucheza naye. Kwa hiyo ni vitu vidogo. Yeah.
Kwa dua kwa wengine.
Ali, nimekwambia kila mtu apambane na msiba wake. Yaani kwa nini kuombee dua? Ya nini?
Simba ndio timu ya kwanza kutangaza pale.
Sisi wenyewe bwana wewe, mnyama mara zote ni wa kwanza tu.
Ulizima TV au uliendelea kuangalia?
Kwa hiyo
Baada ya kutangaza ulizima TV ama uliendelea kuangalia?
sasa lazima TV wapi na wakati mimi nilikuwa napiga makofi pale.
Kwa hiyo ukijua TP Mazembe anacheza na nani?
Huu ndio mwaka wa kufosi. Watu wanafosi mpaka ndoa. Shughuli anayo mbona? Cheleko cheleko mwanangu umekuwa mnyama huyo nusu finali. Hii Dar es Salaam itakuwa umu nakwambia.
Kuna watu watafuta pa kuishi.
Hii nchi, hii nchi, hii nchi.
Kwa kuna watu wanatakiwa wawapishe.
Yaani hii nchi tutaiomba serikali yetu itutafutie kadunia ketu tukae wenyewe.
Wenyewe.
Hiyo huo mnyama anaingia unafanya masiala nini? Masiala.
Bwana shukrani.
Shukrani sana.
Kama ambavyo sisi tunawajua in and out. Sasa kwa mechi kama hiyo mazingira yanakuwa ni magumu kucheza watu ambao mnafahamiana. Lakini sisi kama Simba we are very sure and confident ya kwamba safari hii tunakwenda kuvunja mwiko wa kuishia robo finali na kwenda hatua ya nusu finali. Wapo watu wanasema kwamba nyakati kama hizi Al Ahly huwa anabadilika sana. Al Ahly wa group stage na Al Ahly wa robo finali ni timu mbili tofauti. Tunataka kwenda kujionea wenyewe. Ni kweli ni timu ambayo inabadilika ama huwa anawabadilikia hao ambao anakutana nao. Kwa hiyo Simba tunaiona nusu finali. Mechi itakuwa ni ngumu, lakini tunakwenda kupambana kwenda kutinga hatua ya nusu finali.
Na nusu finali semaji itakiwa ianzie hapa Dar es Salaam tarehe 29. Namna una mipango sasa inaanza sasa hivi ama baada ya mechi dhidi ya Singida?
Kwa sasa tunamalizia kwanza mechi dhidi ya Singida pamoja na mechi dhidi ya Mashujaa. Baada ya hapo tunaanza mkakati kabambe wa kuelekea mechi yetu dhidi ya Al Ahly. A good thing ni kwamba tuna takriban siku 10 na za maandalizi. Baada ya mechi ya tarehe 15, mchezo wetu na Al Ahly ni tarehe 29 ama 30. Kwa hiyo tuna siku 14 hapo za maandalizi baba kubwa. Kwa hiyo tunao muda wa kufanya maandalizi kuelekea katika mchezo huo, na siku 14 hizo tunaamini Mwalimu Benchikha anayo nafasi kubwa ya kuandaa timu kwa ajili ya kwenda kupata matokeo chanya katika mchezo wa robo finali.
Hata Al Ahly anakuja semaji anakuwa na kumbukumbu ya story ya ndugu yake Wydad amekandwa mbili hapa na Onana. Unadhani hii inaongeza confidence kwa Simba?
Inatupa confidence kwa sababu msimu uliopita robo finali ya CAF Champions League amecheza Al Ahly na Wydad, na Al Ahly akaibuka mshindi, na Simba tumemfunga mshindi wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika msimu uliopita. Aliyebaki ni mshindi wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini Al Ahly akitaka kuijua Simba hana sababu ya kwenda kumwangalia Wydad.
Akitaka kuiangalia Simba aiangalie yeye mwenyewe. Tumeshamfunga mara kadhaa na mara ya mwisho chupu chupu alisawazisha akapata sare Benjamin Mkapa, kwake vile vile akasawazisha akapata sare. Kwa hiyo Al Ahly anaijua sana Simba Sports Club na kile ambacho anafahamu Simba tunaweza kufanya dhidi ya yeye. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini mimi nina matumaini.